Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Inshallah, katika silsila za darasa zetu leo biidhnillahi taala tutaingia katika sura nyingine miongoni mwa sura zilizokuwepo katika Qur'an. Leo tutaelezea Suratul Ikhlas. Qul huwallahu ahadin Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha nini kupitia sura hii? Katika hadithi ya kwanza, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna likulli shay'in nuran wa nurul qur'ani qul huwallahu ahad. Mtume anasema kila kitu kina nuru yake na nuru ya Qur'ani ni qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad ndio nuru ya Qur'ani. Ina maana kila kitu kina nuru. Sasa Qur'ani nuru yake ni Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad. Katika hadithi ya pili pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akthiru min qiraati qul huwallahu ahad, kithirisheni kusoma qul huwallahu ahad, fanyeni wingi kuisoma sura hii, fa innaha nurul qur'ani, kwa sababu hii qul huwallahu ahad ndiyo nuru ya Qur'ani. Wa alaika biqiraati ayatul kursiyu, na pia ukimaliza kusoma qul huwallahu ahad jilazimishe kusoma ayatul kursiyu, fa inna, kwa sababu fi kulli harfin, katika kila herufi moja, minha, katika hiyo suratul Ikhlas au ayatul kursiyu, alfu barakatin, unapata baraka 1000. Suratul Ikhlas kila herufi moja unapata baraka 1000. Sasa ukitathmini Suratul Ikhlas qul huwallahu ahad ina herufi ngapi? Na kila herufi unapata baraka 1000. Ni mambo ambayo ni adhima, ni mambo ambayo huwezi kuyapata popote isipokuwa kwenye dini yetu ya Kiislamu, pale Allah aliposema inna dina inda Allahi lislam wa man yabtaghi ghaira lislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Hiyo ni faida ya Suratul Ikhlas, kwamba hii ndio nuru ya Qur'ani. Ukisoma herufi moja tu katika Suratul Ikhlas, basi sasa na umepata baraka 1000. Lakini pia waraa warawa waruya, na imepokewa anna rajulan, hakika bwana mmoja, jaa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, huyu bwana alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqala, huyu bwana akasema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni kathiru dhunubi, mimi nina madhambi mengi, nimekithirisha kufanya madhambi mengi. Fadullani, hivi hebu nionyeshe, ma ataqarrabu bihi ila Allahi taala, nionyeshe ni kitu gani nitakachokifanya ili nijikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume akamwambia, umefanya madhambi mengi na umekuja kwangu unataka nikupe kitu ambacho kitakukurubisha kwa Allah, utakuwa upo karibu sana kwa Mwenyezi Mungu. Basi Mtume akamwambia yule bwana, ili uwe karibu na Allah, alaika bikathrati qiraati qul huwallahu ahad, jilazimishe kufanya wingi wa kuisoma qul huwallahu ahad, kwa sababu fa innaha, kwa sababu hiyo qul huwallahu ahad tuqarribu ila Allahi taala, itakufanya wewe uwepo karibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Soma Sura Ikhlas ili uwe karibu na Allah, na ukiwa karibu na Allah, ndugu yangu Muislamu, basi hata dua zako zote unazoziomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazikubali na anazijibu. Sura Ikhlas. Lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, man qaraa qul huwallahu ahad marratan wahida a'tahu Allahu min al-ajri Kaman amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli, mtu yeyote atakayesoma qul huwallahu ahad mara moja tu, basi Mwenyezi Mungu anampa ujira sawa na mtu ambaye kamwamini Allah, kaamini malaika wake, kaamini vitabu vyake, kaamini mitume yake. Ukisoma Ikhlas mara moja tu, Allah anakupa thawabu za watu wote hao. Pia wa utiya, Mwenyezi Mungu atampa mtu huyo minal ajri, ujira kamithli ajrin thawaba miati shahidan, na pia Allah atakupa ujira sawa na watu 100 waliokufa wakiwa mashahidi 100, ujira wao Mwenyezi Mungu anakupa inshallah. Sura Ikhlas usiache kuisoma ndugu yangu Muislamu, ina maajabu makubwa sana. Lakini pia wa akhraja Muslim, hadithi ikaitwa al-Imam Muslim wa ghairuhu, na wengineo, min hadithi Abi Huraira, katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, ambapo Bwana Mtume anasema qul huwallahu ahad ta'dilu thuluthul Qur'an. Hii qul huwallahu ahad ndio inagawa nusu thuluth ya Qur'an. Ukisoma qul huwallahu ahad utakuwa umeigawa nusu ya Qur'ani. Hizo ni fadhila nyingi ambazo zinapatikana katika Suratul Ikhlas. Lakini pia katika faida nyingine, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man qaraa qul huwallahu ahad ashra marrat, mtu yeyote atakayesoma qul huwallahu ahad mara 10, basi bana Allahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anakujengea jumba peponi la ghorofa. Allahu akbar, subhanallah. Qul huwallahu ahad ina aya nne tu, aya tano, aya nne tu. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ukisoma hii mara 10, basi Allah anakujengea jumba la ghorofa huko peponi siku ya Kiyama. Nani ambaye hataki maisha mazuri peponi? Nani ambaye hataki maisha mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Usiache kusoma sura hii ili na wewe uwe ni miongoni mwa watu watakaopata faida nyingi na watakaojengewa jumba la ghorofa kesho peponi siku ya Kiyama. Lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wa akhraja Ibn Nasri an Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu an an-nabiy qala, Bwana Mtume anasema man qaraa qul huwallahu ahad 50 marra ghafara Allahu lahu dhunuba 50 sana, mtu yoyote atakayesoma qul huwallahu ahad mara 50, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi yake ya miaka 50 iliyopita nyuma. Sura Al-Ikhlas mara 50, Allah anakusamehe madhambi yako ya miaka 50 yaliyopita nyuma ukisoma Ikhlas mara 50. Hapo ulipo sasa hivi soma Ikhlas mara 50. Hapo ulipo, kama upo sokoni, kama upo nyumbani kwako, kama upo wapi, uko msikitini, soma Suratul Ikhlas mara 50 ili Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako ya miaka 50 iliyopita nyuma. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qaraa qul huwallahu ahad kulla yawmin 50 marra, mtu yeyote atakayesoma Suratul Ikhlas mara 50 kila siku, basi nudiya yaumal qiyama, katika siku ya Kiyama itatoka sauti min qabrihi, kwenye kaburi lake, ataambiwa qum, simama, ya madih Allah, ewe mja mzuri wa Allah, fadkhulil janna, ingia peponi. Siku ya Kiyama sauti inatoka kwamba wewe, ewe mja wa Allah, ingia peponi kwa kusoma Suratul Ikhlas. Inshallah khairi, usiache kusoma sura hii na usiache kusoma kila wakati, ili uwe ni mtu ambaye mwenye kupata khairi hapa duniani na kesho akhera. Usiache kusubscribe, usiache kufuatilia channel hii, usiache kufuatilia vipindi hivi na kucomment na kushare, ili uwe ni wa kwanza kupata darasa zangu inshallah. Sheikh Iddy Online TV. Mwenyezi Mungu inshallah atujaze khairi, atukutanishe tena katika